Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Basi mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya Mwamogusii TV, Nkoro y'Omogusii, na kama kawa tumetembea vijijini vyetu kuona kwamba kuna yepi yale ambayo mambo hayajakuwa sawa, tuyaeke sawa yale ambayo tunaweza na yale ambayo basi hatuwezi. Mwenyezi Mungu yupo kuhakikisha kwamba yote ameyaweka kuwa sawa. Tuko maeneo ya Keumbu na niko na mama hapa leo. Sijakuja na mambo ya ugonjwa ama kujenga nyumba, lakini nimekuja kwamba tupate kujenga taifa na mama huyu kwa yale ambayo ataweza kuzungumzia, na moja kwa moja sitafanya intro refu kwa sababu sijui mambo kwenda kiundani, lakini mama atatuweka vizuri. Mami, habari ya lunch time?
Nzuri sana.
Ni saa 7 ni lunch time?
Eh, ni lunch time.
Ni saa 7 na nini?
Eh, ni ukweli.
Eh, nki kwarosiri?
Bono ndengereti ng'a ching'eni ndiko chire, obokima barobwo bwayire, eh, toragere.
Ehe. Amaene ngobobata tore tararwa.
Ngobobata tore motararwa gaki.
Safi kabisa. Tumekutembelea leo kwa sababu ya wanao wale ambao wako nje, na upate kutuambia kwamba ni nini ambacho kinaendelea hadi kwa sasa hivi hawajaingia kwa shule. Kuna nini kweli?
Nimbwate iga iga omwana.
Ehe. Hujui Kiswahili?
Ninajua.
Si unananageria kwanza. Haya kwanza, turudi kidogo. Turudi kidogo. Tuko wapi kwanza?
Hapa tuko Nyankororo.
Nyankororo.
Primary School.
Ehe.
Keumbu.
Keumbu. Na hapa tuko kwa nani?
Hapa mko kwa James Mokomba.
Mokomba. Okay. Chief area?
Chief ni Isaka.
Isaka. MCA?
Chacha.
Chacha. Asante sana. Basi umesema kwamba kuna mtoto sijui bra bra bra. Kuna nini kweli?
Huyu mtoto ni wa sister yangu.
Ehe.
Huyu sister yangu alikuwa ameolewa Keroka.
Ehe.
Sasa wakati alikuwa ameolewa, alikuwa ameolewa bibi ya pili.
Yes.
Sasa huyu sister yangu bwana yake akakuja akakufa.
Aha.
Wakati alikufa, alikuwa bibi ya pili akafukuzwa. Akafukuzwa akaenda kwa mama yangu. Na hao watoto alikuwa na watoto watano, ni vijana.
Aha.
Mama alikuwa Ne, five boys.
Five boys. Yes.
Sasa mama alikuwa ni yeye alikuwa na uwezo, msichana hakuwa na uwezo.
Aha.
Sasa wakati mama aliaga, sasa hawa watoto hawakuwa na uwezo juu ni mama alikuwa anashughulikia. Mama yao hana mahali amesimama. Leo ako Nyamira, leo ako Nairobi, leo ako Kisumu.
Anatafuta nini?
Sasa sijui.
Anatembea? Ama anaolewa?
Anatembea tu. Alikuwa ameolewa. Sasa vile alikuwa ameolewa, vile huyu bwana yake alikufa, sijui alichanganyikiwa.
Akaanza kutembea.
Akaanza kutembea.
Sasa hivi ako wapi?
Sasa hii ako sijui alikuwa nisikia alikuwa Nyamira, lakini sasa hii sisikii mahali yako.
Kesho atakuwa Chapera.
Sasa ni kutembea tu.
Aha.
Sasa mi naomba mnisaidie. Mwenye anaonea huyu mtoto huruma. Juu hata wakati baba yake kabla hajaaga, alinilia ya kwamba usitupe hawa watoto wangu. Usaidie mahali unaweza. Lakini sasa wakati niko na watoto wengi, niko na wa brother yangu, niko wa masista yangu, huyu mtoto ni mimi nimemsomesha mpaka akafika 7, tena akatoka mwingine akanisaidia kiasi. Amefanya mtihani amepita, na ako na 371.
371.
Sasa hii bado hajapata usaidizi.
Alifanya toka shule gani?
Hiyo shule ni academy. Viscan Academy.
Yes.
Sasa naomba usaidizi, mnisaidie huyu mtoto aende shule. Sio mimi peke yangu atakuja kusaidia. Asaidie mandugu zake, atusaidie sisi sote, hata watoto wangu atakuja kusaidia.
Okay.
Hiyo ndio.
Ulisema kwanza kwamba watoto walikuwa vijana watano.
Walikuwa watano.
Wengine wako wapi?
Hao vijana wengine hata wanakunywanga pombe, huoni mahali wako. Mmoja ako Nairobi ana uwezo, ako na bibi alienda akaoa ana uwezo, hana kazi ya maana.
Na wengine?
Na wengine wako hapo kwa nyanya tu, Wanarandaranda tu.
Wanarandaranda tu. Kwa hivyo ni huyu peke yake ameamua kusoma.
Ni huyu tu, kuna mwingine tena mdogo. Ako standard 3 saa hii.
Okay. Kwa hivyo tuseme ni kijana mmoja ambaye anataka msaada kwa sasa.
Ni kijana mmoja sasa anataka huyu asaidiwe ili asome akuje kusaidia wengine.
Okay.
Ambao hawakusoma.
Okay. Okay.
Sasa naomba usaidizi.
Kwa sasa anakaa kwako?
Ako kwangu.
Wewe ndio unamutunza?
Sasa mimi ndio namtunza, mimi ndio nashughulikia, mimi ndio mama.
Wewe ndio mama.
Hata Hata wakati mama aliaga nilikuwa nyumbani, mimi ndio nilikuwa nawashughulikia.
Okay.
Na wakati nilikuja tena nikakuja nao wote. Sasa naomba mnisaidie.
Okay. Wataka aende shule.
Nataka aende shule, apate elimu, mimi sikusoma, yeye akuje kujisaidia mbele.
Okay. That's fine. Una namba ya simu?
Niko na namba.
Iko wapi?
07 41 69 50.
07 41 69 Ah, tuanze vizuri, tuanze vizuri.
07 41 50 69 22.
41 50 22. Majina?
Majina mimi naitwa Batseba Nyanchama Mayaka.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, nadhani kwamba ni wiki moja ama wiki mbili shule zimefunguliwa.
Ni wiki
Ni wiki mbili kwa sasa. Kijana huyu yupo nje, na kwa sababu tuko kama jicho la jamii haswa kwa community ya Omogusii, tukasema hapana, hatuwezi tukanyamaza, tunataka kupunguza wale watoto ambao wako nje wamekwama, na tunataka kupunguza majambazi na wale watu ambao kesho, kesho kutwa ukikuja na gari yako nyumbani watakukaba koo wakukatakate sababu hawakupata masomo, alafu wakumalize tukuzike. Hatutaki mambo kama hayo katika community. That's why tunazunguka kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao watabaki nje wako frustrated, wakuwe ni majambazi wa kesho, wakuwe ni watu ambao kwa community yetu wanatenda mambo ambayo si mazuri. Wacha kwa sasa tuzunguke, tuweke mambo haya wazi, watoto hawa waende shule. Hivyo ndivyo tutaweza kupunguza visa ambavyo si vizuri ambavyo vinaonekana katika jamii. Ndio maana tumekuja hapa leo, na lile ambalo utakalolifanya kama wewe mpenzi mtazamaji wetu, ukiweza kumtoa kama kijana huyu ambaye atakwenda shule, tutashukuru sana, kwa sababu utakuwa umeelimisha jamii. Hata kama wanasema kwamba wasichana, ukielimisha msichana unaelimisha jamii, but najua kwamba vijana kuna sehemu kubwa sana wanashikilia na wanaweza pia kufanya mambo ambayo ni makubwa sana. Wakati ambapo viongozi wetu wanazunguka wakitafuta viti mbalimbali, wakija kututengezea barabara, wakija kufanya mambo mengine, walete maji na vitu zingine, hao ni watoto wa mama fulani. Kwa hivyo tukimfunza huyu, huenda akawa tegemeo la kesho. Nasikia kwamba wengine ni watu walevi, hawaonekani mahali palipo, lakini huyu mmoja tu najua kwamba labda ndiye ambaye atakayekuwa jicho la kuweza kusaidia hiyo familia. Kwa hivyo tuko hapa kuomba msaada kwa yeyote yule ambaye ataweza kujitolea kutuma chochote kile, kusema kwamba nimemgharamia muhula wa kwanza, wa pili na wa tatu, ama nimeamua tu kumsomesha huyo kama mwanangu, litakuwa jambo nzuri. Najua kwamba kule nje kuna wengi ambao walitelekezwa, kuna wengi ambao waliachwa, na kuna wengi ambao ni mayatima and they're the most successful guys outside there. Naamini hilo kwa sababu wale watoto unakuta kwamba ni wa single mother ama watoto ambao ni wa single parent, unakuta kwamba wanafanya vizuri sana katika nyanja ya elimu. So najua kwamba kuna mtu pale nje umekuwa katika maisha kama haya, labda babaka akakufa, labda mama akakufa, labda ukabaki kama huna wazazi, lakini Mungu akakusaidia. Unaweza ukamshika kijana huyu mkono akaweza akasoma, kwa sababu ako katika kile kiatu wewe mwenyewe ulikuwa umevalia wakati ule, but I know Mungu amekukumbuka. Na ikiwa kwamba una wazazi wote na umefanikiwa na umeona kwamba unaweza ukasomesha mtu mmoja, na wewe katika maisha yako useme kwamba nilisomesha stranger na akaenda akafanya vizuri na sasa hivi ni mtu wa kutegemewa katika jamii, litakuwa jambo nzuri. Hatutaki kuongea na ili hali kijana mwenyewe yupo, ukasema kwamba, "Ah, na mbona kijana mwanafunzi huyu hatumuoni?" Kwa hivyo mama, namba yako ya simu ushapeana, na najua kwamba Mungu ataweza kujibu maombi, kijana huyu atoke hapa aende shule. Nataka kushukuru kina mama wawili wale ambao tuliweza kushirikiana, Mary and Veronica, wakaweza kumsaidia yule mtoto akaweza kwenda shule kutoka Nyabioto pale. Kuna yule msichana ambaye alienda shule the other day. I really appreciate my sisters kwa msaada ambao mlitoa, na najua kwamba Mungu hawezi akatuacha ama akawaacha bure, lazima apate kuwabariki. Hapa hapa kuna kisa chengine, najua kwamba wengine labda pia watajitokeza wapate kutoa msaada, kijana huyu apate kwenda shule. Ya, mpenzi mtazamaji, ndio kijana huyu, kijana mdogo sana, na pia ako na moyo wa kusoma, anataka asome aje kutusaidia kesho. Najua kwamba akisoma vizuri ataleta stima hapa, ataleta nyumba za nini, matofali hapa, atafanya kazi mingi. Sababu tunajua kwamba tunasomesha wakuje kuwa tegemeo la kesho. Hatusomeshi, najua kwamba majambazi, wachawi ama watu wengine. Tunaelimisha tukiamini kwamba Kesho hawa ndio ambao watakaokuwa taa. Hata huyu anti ambaye amemlinda, najua kwamba kesho atakuja kumsaidia, kwa sababu wale watoto ambao labda tunazaa ndo wanakuja wanakuwa nguzo zetu kesho. Wakati ambapo tunajaribu kutembea na mikongojo ile, hawa hawa ndio utakuja kutusaidia. Kijana, unaitwaje?
Naitwa David Mayaka.
Aha. Ulikuwa unasoma shule gani?
Wanasoma shule inaitwa Pisgan Academy.
Pisgan.
Huko Nyansiongo.
Nyansiongo. Ukafaulu kupata?
Nilipata alama 371.
Okay. Na kwa sasa hivi kuna shule yote ambayo umeitwa?
Niliitwa Kinango Boys.
Kinango. Okay. Kwa sasa wiki kama ngapi wanafunzi wenzio wako shule na wewe bado hujaenda?
Wiki 2.
Wiki 2.
Ndio.
Kwa muda wote tangu wengine waingie kwenye shule ya sekondari, unasikiaje?
Najihisi vibaya kwa sababu wengine wao wameendelea kusoma. Hata mimi nataka kusoma nikuje kusaidia vijana wengine.
Okay.
Ndio.
Na tuseme kwamba kuna chochote unacho sasa, labda tuseme shopping ama ka school fees kidogo, ama una chochote kabisa yani?
Ai, sina. Sina kitu hapa.
Okay. Ile shule ambayo ulikuwa umeitwa umesema ni Kinango. Ulikuwa umetumia hiyo barua?
Hapana, bado mzazi wangu hajashughulika hata kidogo, sijaiona hiyo barua.
Okay.
Lakini nilitumia hiyo simu. Kuna nambari wanatumanga, una check shule umeitwa. Nikatuma, nikaona ni Kinango Boys.
Okay. Mama nasikia yeye anatembea tu.
Ndio.
Kuna wakati wowote ambapo unaongea na mama?
Kuna wakati.
Asemaje?
Anasema eti hana chochote cha kunisaidia niende shule.
Okay.
Ndio.
Kwa sasa hivi ni kipindi kipi ambacho umeweza kuonana muda? Umepita kama wiki moja, mwezi mmoja ama mwaka mmoja tangu muonane na mama?
Imepita wiki moja.
Wiki moja.
Ndio.
Anakuja na kusalimia kisha naenda?
Ni mimi tukikuta kama alikuwa anaenda, kuna hiyo siku aliniambia tulikutana hapo kwa nini, nilikuwa nakuja hapa kwa auntie. Na alikuwa anaenda sijui huko kwa shosho. Mimi nikakuja na yeye akaenda, tukakutana, nikamsalimia, nikakuja hapa.
Okay. Tuseme kwa sasa una ndoto.
Nina ndoto.
Unajua ndoto?
Ndio.
Ndoto gani sasa?
Nataka kuwa kazi kama yenu hivi. Nataka kufanya.
Unataka kuwa producer, unataka kuwa
Nataka kuwa journalist.
Journalist. Ndio ndoto yako, eh?
Ndio.
Okay. Somo la hesabu, Kizungu na Kiswahili uko sawa?
Ndio.
Ulipata nini?
Hesabu nilipata 79. Kizungu nikapata 71. Na Kiswahili nikapata 73.
Okay. Yaani ni kama hapo iko sako kwa bako.
Ndio.
Basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo, kijana ndio huyo, ataka kusoma, ana ndoto, anataka kuwa journalist, atuletee habari kutoka hapa kijijini. Kwa sababu sisi tuna retire, mimi na Lilian kesho kesho kutwa tunaenda retire. Itafikia wakati ambapo nakuta kwamba hatuna nguvu za kuweza kuzunguka hapa na pale. The boy can take it na aweze kusaidia watu wengine through this, ikiwa kwamba ataweza kuangazia habari kama hii, watu wengine wapate kupata msaada, watu wajengewe na vitu zingine, litakuwa ni jambo nzuri katika jamii. Ndio maana nikakwambia kwamba wakati ambapo mtoto amezaliwa, si mtoto wa mtu mmoja, ni mtoto ambaye ni wa jamii, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka Nyamira, Magwagwa, karibu mpaka wa Kipsigis na Wajaruo pale, but nasunguka all over Kisii. Hakuna mahali ambapo sifiki. Yamaanisha kwamba mama aliyenizaa hakuzaa anasema kwamba mimi huyu mtoto namumiliki ni wangu peke yangu. Alinizaa na Mungu labda akanipa kipaji kile kusema kwamba mtoto amekuwa watu wote, ashughulikie watu wote, because I know through what we are doing, watu wengi wameweza kufaidika. Watu wamejenga nyumba, watu wameenda hospitali, watoto wameenda shule. Na hayo ndio ambayo tunaomba kwamba hata wewe ukiwa pale, isiwe kwamba unaangalia jamii yako peke yako, ama mamako, babako na ndugu zako, saidia yeyote yule ambaye wataka kusaidia. Ikiwa kwamba una msaada wowote ambao unaweza kupeana, wewe saidia tu, kwa sababu tunajua kwamba vyote tumepewa naye Mwenyezi Mungu. Hata tukifa leo, hakuna chochote kile ambacho tutakachoenda nacho. Kwa hivyo kwa sasa, tusaidie kule ambako tunaweza. Ikiwa kwamba una chochote, unaweza ukamnunulia, tuseme kwamba sare za shule, labda ukamfanyia shopping, labda chochote kile ambacho utaweza, na mwingine akishiriki kutoka upande mwingine, najua kwamba atakuwa ametoka nje na atakuwa ametimiza ndoto yake ya kuwa journalist. Kwa hivyo, kwa sasa tunakuaga, lakini tunaamini kwamba haya maneno ambayo yametoka kwa kinywa chetu hayawezi yakaenda nje chini bure. I know there is somebody ambaye yuko mahali na anaweza Alichukulia hili jambo, akaweza kapigia mama simu, akaweza kusema kwamba I want to help that boy aende akasome aje kusaidia kesho. Kwa sasa hivi nakuaga, na ikiwa kwamba wewe mwenyewe uko kwenye mashirika ambayo unajua kwamba haya mashirika yana support education, yana support wale watoto ambao wataka kusoma lakini hawana uwezo, forward this clip. Tulisema mambo ya chuki, mambo ya kuoneana mabaya, oh, this channel I don't support it, I don't do whatever, haiwezi katusaidia. Kile cha muhimu ni kwamba tusaidie watu wetu kule ambako tunaweza. If umepata clip chetu, even if you don't support us, lakini unaona kwamba huyu mtoto deserves apate msaada, forward this clip kwa yeyote yule ambaye ataweza kupata habari hii, najua kwamba ataweza kusaidia kijana huyu. Tukisha hizi habari zetu tunaziweka kwenye mtandao, we don't, hatuzimiliki tuseme kwamba kwa nini umeshare content yetu, kwa nini umefanya nini. No, take this thing to be yours, share it widely vile ambavyo utaweza, ili tupate kusaidia jamii yetu ya Omogusii. Kwa sasa endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na nakwambia kwamba don't forget to subscribe, like and share. Na popote pale unaona kwamba there is a way you can support the channel, tunakukaribisha sana kwa kusubscribe, kwa kushare, kwa kulike na kuweza pia kuitangaza tu kusema kwamba there is a channel here ambayo inafanya kazi nzuri pale kijijini, wacha tuisupport in one way or the other. Kwa sasa nasema kwamba bye bye, tuonane tena wakati mwingine.
Angaza Studios.
Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi yetu inaonekana.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi nzuri tunayofanya.
Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi yetu inaonekana.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi nzuri tunayofanya.
Mwamogusii tuko mbele.
Ukitaka picha nzuri, pengine kwa harusi, pengine kwa matanga, tafuta Mwamogusii. Kazi yao ni nzuri, imejulikana. Marekani wanatamba, Kisii yote inawajua. Mwamogusii tunajulikana sana. Tunawajali wale walio chini, tunawajali waliofanikiwa. Mwamogusii hatubagui sisi, tunafika kila mahali, vijijini hata mijini, kwa masikini tunaingia, kwenye mabonde hatubanduki. Mwamogusii tunatamba. Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi yetu inaonekana.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi nzuri tunayofanya.
Mwamogusii tuko mbele.
Ukitaka kurekodi muziki, tafuta Mwamogusii. Pengine una kwaya, tafuta Mwamogusii. Harusi yako, tafuta Mwamogusii. Kwa kazi nzuri, tafuta Mwamogusii. Yo, yo, yo. Mwamogusii tuko mbele daima yoyo. Mwamogusii tuko mbele, aye, aye. Mwamogusii tunatamba. Mwamogusii tunatamba. Pongezi kwa Bro Dennis Onyamo kwa kazi nzuri umefanya, Mungu akubariki. Sio wote wenye moyo kama wako, nimeona matendo yako umetenda. Walio chini sasa wameinuka, waliokataliwa umewafanya Yoyo.
Mwamogusii, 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 Mwamogusii.
Bono nabo ogokora egasi engiya na Mwamogusii TV. Onye gotagete public system ebwate amo ne backup in case estima kerabore, torigie Mwamogusii TV tokore omoyega oo koba omoyega. Naboigo onye gotagete evideo, evideo enchenu, evideo ere promising, evideo ekobwatwa chikona chionsi, torigie Mwamogusii TV. Naboigo enyorere chibicha chinchenu chinkenenuku na Mwamogusii Media Group. Naboigo onye gotaete live streaming etari komogia, torigie Mwamogusii TV, tobeke eyemo ase eyemo ase omoyega noo bare are. Mwamogusii TV.